Leo naenda kuelekeza namna ya kutumia kompyuta kuflash simu. Kama somo lililopita lile nilielekeza namna gani simu zako unaweza ukaziflash Tecno, simu zote za Tecno. Na leo nimeleta mfano ili muone kabisa jinsi unaweza ukaiflash simu yako, na unaweza kuflash simu yako au ukaitoa password ukafanya nini chochote kile, umeona, kutumia kompyuta. Na program ambayo nilitumia siku zile nilisema inaitwa hiyo GSM ALADDIN. Kwa hiyo leo nikuja na sample kabisa, muone. Siku zile niliredi tu info kwa sababu simu yangu sikutaka ni flash kwa mara ya pili. Kwa hiyo leo ndo nimeleta mfano wa simu hii hapa W2. Hii simu W2 kama mnavyoiona hapa. Hii simu ina pattern, na mi pattern hapa, na sijui pattern ni ipi aliyoweka. Kwa hiyo mi shida yangu hapa nataka ni kwamba nitoe hiyo pattern iliyopo hapa. Pattern kama vile hapa napiza pattern, lakini inaniambia wrong. Inaniambia wrong, nakosea. Kwa hiyo cha kufanya hapo kama kawaida, unaifungua hiyo ALADDIN yako, programu yako kwenye kompyuta hapo. Hii hapo kama mnavyoona mimi naifungua. Hapo tunawaitia ifunguke. Yep. Imefunguka. Okay, process ya pili inakuja simu yako kama chenye nilisema siku zile ni kwamba simu yako ni lazima iwe imezima. Kwa hiyo na nachokifanya hapa naizima. Hapo simu yangu hapo ishazima. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo simu imeshazima. Nisema process ya kwanza unapokuja na hii kuiflash simu yako, lazima unaenda kwenye hii sehemu imeandikwa Media Tech. Ukishaenda kwenye Media Tech utakuta hapa kuna maelekezo hapo. Hii info ndio chenye nikifanya last time kile nika read tu info simu yangu, nika read info ikaniletea hapo, ikaja kuna read flash. Kuna hii hapa ya pili hiyo, unaona kuna read flash hii hapa, kuna write flash, kuna repair email, kuna read password, kuna format. Hiyo sehemu ya kwanza. Kuna sehemu ya pili unaweza kaminya hapo, imeandikwa service hii hapa. Ukiminya hapo inafunguka hapa. Alafu hizi service pia kuna hii ya kwanza imeandikwa temporary root, direct clear password. Ukitaka ku clear password direct, yani unaitoa tu moja kwa moja. Sehemu ya tatu imeandikwa reset user lock, hiyo hapo. Alafu ya sehemu inayofuatia imeandikwa back phone book hiyo. Alafu ya tatu network unlock, hiyo ya tatu na ngapi? Ya tano. Inayofuatia clear setting FRP, inayofuatia kuna safe format, inayofuatia restore root, inayofuatia kuna clear private code, inayofuatia ni read pattern code, inayofuatia ni read network code, hii remove virus nini. Kwa hiyo unavyoona hapa, hii hapa read nini, read pattern code inakuonyesha tu ile pattern yako ile, kama mtu alichora pattern. Kwa hiyo hii inachotaka kufanya inakuonyesha labda pattern hapa ni namba, labda kama alitumia bani 4, labda alianzia kwenye, labda kama alichora Z, itakuonyesha pale labda mstari wa juu ulikuwa ni 1 2 3, mstari wa katikati ilikuwa ni 5, mstari wa chini kabisa labda ilikuwa ni 7 8 9. Inakuonyesha mfumo wa namba. Kwa hiyo unafuatia tu zile namba, ukishafuatisha shangaa ndo pattern yenyewe. Kwa hapo ukiminya hapo kwenye sehemu ambayo imeandikwa read pattern code. Pia umeona hapa imeandikwa clear private code. Ukiamua ku clear una clear pia. Kwa hiyo kuna vingine hivi hapa. Chingine ambacho nilikielekeza pia nilisema hii hapa, hii sehemu imeandikwa clear setting FRP. Imeandikwa clear setting FRP. Nilisema hii clear setting FRP ina, ukiminya hiyo clear setting FRP Inaenda ina clear simu yako, inakuwa new, inakuwa mpya kabisa kabisa, simu inakuwa mpya, yaani inakuwa kila kitu unaweza kuingiza upya. Labda nifanye hicho kitu uone. Kwa mfano hii simu yangu nisha izima hapa. Kwa hiyo ninachokifanya hapa, nachomeka USB, hii hapa USB yangu. Stage inayofuatia hapo naminya connect. Connect. Nikishaiminya connect sehemu ya tatu hapa naminya start. Kwa hiyo nikishaminya start hapa, unaona kule mbele huku imenionyesha scanning mobile USB port, ina maana inadai uweke USB. Kwa hapa nilichofanya hapa, nachomeka USB yangu hapa. Tap. Nikishachomeka USB yangu na wait hapo inisomee. Yeah, kama unavyoona hapo inasoma. Imeandikwa hapa download second boot. Kwa hiyo tunasubiri. Ah, no. Hapa ni kwamba nimesahau kuchagua hapo, okay, sorry hapo. Nimehitaji tu afu lazima uchague. Alafu sija, yeah. Kwa hapa naweza nikaminya stop, nimeshajimstopisha. Kwa hapo naminya hii hapa clear setting nini. Hapo ndo nimeichagua. Alafu nikishaichagua hapa naenda kuminya start. Yep. Hapo ilishinda kumaliza kwa sababu sikuchagua. Kwa hiyo hapo nachomeka. Chomeka simu yangu tap. Hapo nasubiri imalize tu kunisomea. Ya, imesoma mpaka hapo download second boot. Hiyo inaendelea mpaka chini. Unaona? Haya. Hapa chini imeandika done, need to wait a few minutes the phone is switched. Kwa hiyo unasubiri dakika moja tu au hata sekunde 30 tunasubiri hapo, kama kila kitu kama kitu kikiwa bado hakijamaliza inamalizia. Hapo nadhani sekunde 30 zitakuwa zimeshaisha hapo. Stage inayofuatia ni unachomoa tu simu. Ukishaichomoa, inachofuatia hapo, ukishachomoa hii simu ukisema uiwashe, zingine huwa zinawaka ila yani ukisema uiwashe zingine zinawaka, zingine haziwaki. Kwa mfano hapo ukiangalia hapa naiminya hapa, naminya button ya kuwasha hapa, imewaka. Kwa hiyo zingine zinakuwa haziwaki. Ukiona hii simu baada ya kuclear hapo haiwaki, unachofanya wewe unachomoa tu betri, unafungua nyuma, unachomoa betri. Ukishachomoa betri unaiwasha, itawaka. Kwa hapo ndo inawaka hapo, na hapo tunaiwetia iwake. Na mara nyingine huwa inachukua muda mrefu sana mpaka kuja kukamilika kuwaka. Ya, kitu chingine labda kupata hii program, labda ukitaka kuipata kirahisi, unaweza toka ni cheki hata kwenye YouTube tu hapo chini kwenye comment section tu hapo, ukitaka ukiandika tu hapo nini kama unaitaka hii program ya, na unaweza ukicomment tu hapo, mimi nitaelewa tu na tunaweza kufanya tu mawasiliano, alafu tunajua naipataje pataje kwa bei ndogo tu ambayo ni bei ya maelewano tu. Tutakaa tutaongea tu mezani ya tunamaliza hapo. Kwa hiyo hivyo tunasubiri simu iwake. Tunasubiri simu iwake. Ya, inachukua muda mrefu kama unavyoona hapa. Inachukua muda mrefu. Kwa hapa inachukua ni muda. Ya, ishawaka. Simu imekuwa mpya, unaweza kujaza maneno kila kitu unajaza hapa. Sehemu ya kwanza hii tunachagua kama kawaida ni English. Hiyo imeandikwa kabisa English hapo, unaminya hiyo. Kama twende mbele. Hii hapo unaminya skip kwamba ingiza memory nani, ingiza line, unaminya tu skip hapo, twende mbele. Inatafuta wifi, hii hapa ina haja ya wifi, unaminya tu skip. Hapo tunaminya tu skip anyway. Inakujaza ujaze tarehe na nini, ya kitu unaminya tu skip moja kwa moja. Inakwambia hapa jaza majina, lakini jaza majina, sijui jina la kwanza, jina la pili, sijui nini. Mnaminya next hapo, tuendelee mbele. Inakuja hapo sijui uandike protect nini, uweke lock.
Mimi naweza kaitoa tu kwamba isituletee pin wala nini. Tunaitoa tu hapo. Kama kuweka pin unaweza kaweka. Labda niweke tu kama tunapo tuna set hapa tuweke pin. Kwa na minya next. Okay, hapa umeona pale nichagua pin. Nichagua kwamba tuweke pin. Kwa unaweza kuweka pin, unaweza kuweka password. Nisingechagua pale na maana pale pangepitiliza. Mimi naweka tu L hapa. Naweka L. Yep, hii hapa nimeweka L. Kwa clear, nimeweka L vizuri hapa. Nimeweka L hapo. Na minya next, inakwambia draw tena. Na draw L. Hiyo na minya next. Hapa kuja maelekezo hayo na minya next. Maelekezo mengine hayo ukiamua kuyasoma au masharti sharti, unaweza kaja kuchagua nchi ambayo upo, kama upo Sudani, upo Germany, upo wapi, lakini si tupo Tanzania hapa, unamia Tanzania, unamia finish. Kwa hiyo if simu hapa ni new kabisa, yaani hapo unataka kuinunua simu hapo, kama hamna cha WhatsApp, hamna cha nini, ndio kwanza kuna baadhi ya sehemu zingine ukiminya inaanza kukuelekeza minya hapa, minya hapa, ukiminya hapa utafanya nini. Ya, naona kama hii hapa hainielekezi kama sijui hapa hii ni sehemu ya contact au ni sehemu ya nini, hainielekezi. Kwa hiyo sio mbaya hapo, kama ni namba taweza kuziingiza huko. Naona hapo gari, kama unavyoona kwenye gari naambia nianze kuhalo nini, imekuwa mpya kabisa, picha naweza kupiga upya. Kwa hiyo somo letu ndio liko hivi. Kama vile nimesema, kama unataka hii program nini, uwe una flash mwenyewe kwa kwako simu kama hizi Tecno, unanicheki tu kwa bei rahisi tu, nakupatia hii program kwa bei rahisi sana, unaipata. Kwa hiyo ndio hivyo, ukitaka pia usisahau kusubscribe channel yangu hapa bana, ili vitu kama hivi niendelee kupost na kuviweka wazi vitu kama hivi. Pia wewe mwenyewe pia vinakusaidia kwa namna moja au nyingine. Pia ukishaweka subscribe unaweza kaminya tano kuitano notification, ili kwamba endapo nitatupia kitu kingine YouTube, basi na wewe wa kwanza kuipata tu pale, kwa ujumbe unakujia tu kama mimi nimeweka kitu, nishaweka kitu YouTube kwa mapema, yani unaingia una cheki. Kwa hiyo asanteni bana, jina langu ni Kenny Ali, asanteni kwa kuniangalia video yangu. Basi nishia hapo.